Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam imeshindwa kusikiliza kesi ya kusambaza taarifa za uongo inayomkabili aliyekuwa Katibu Mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa, umri miaka 76, kwa sababu za kutofikishwa mahakamani. Dr. Slaa alifikishwa mahakamani hapo Januari 10, 2025 akikabiliwa na kesi ya jinai namba 993 ya mwaka 2025, ambapo alitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo leo Januari 13 kwa ajili ya kujua hatima ya dhamana yake baada ya upande wa jamhuri kuwasilisha kiapo cha kuzuia dhamana. Wakili wa serikali Issa Tawabu amesema kuwa kesi hiyo imeitishwa leo kwa ajili ya mjadala wa dhamana, lakini mtuhumiwa hajafika mahakamani licha ya kwamba alitakiwa kufika leo, na akisisitiza kuwa wameuliza lakini wameambiwa hajafika. Kutokana na mvutano wa kutofikishwa mahakamani kwa mtuhumiwa na hatima ya dhamana yake, huku hoja nyingi zikiibuka kutoka pande zote mbili za mawakili wa serikali na utetezi, Hakimu Mkazi Mkuu Beda Nyaki ameahirisha kesi hiyo hadi Januari 17, 2025. Dr. Slaa alifikishwa mahakamani hapo akikabiliwa na kosa la kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa X. Dr. Slaa alifikishwa mahakamani hapo akikabiliwa na kosa la kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa X, akidai kutenda kosa hilo chini ya kifungu cha 16 cha sheria ya makosa mtandao namba 14 ya mwaka 2015, akidaiwa kutenda kosa hilo Januari 9, 2025.